Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninamshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kunijalia elimu walau kwa uchache sana miongoni kwa wale ambao waliwajalia elimu, lakini kunipa nguvu, ufasaha kidogo sana miongoni mwa waliojalia ufasaha wa kuzungumza, lakini uwezo wa kuandaa masomo ili na nyinyi na mimi sote tupate faida katika masuala ya kidunia insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu akiridhia, basi inawezekana hata huko kesho akhera kwa mapenzi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, kwa mafua ambayo yanaendelea hapa sasa hivi, basi kwa kujikuta na maradhi kama ya mafua mengi, kichwa kinakuuma na mbavu yanakubana, tafuta asali yako kwa nao ndani, chemsha maji, tia vijiko 5, koroga vizuri kama inataka kuganda hivi, kisha utakunywa. Uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuwa vizuri tu kwa baraka zake. Lakini kama kwenu kuna aloe vera au nani au mwarobaini, chemsha uweze kunywa mara moja, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda kwa vizuri. Lakini somo langu la leo nitakuja kuwafundisha siri miongoni mwa siri nzito inayopatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Watu wengi tunadhani Bismillahir Rahmanir Rahim ni kitu kidogo, lakini Bismillahi unaambiwa ina uwezo hata ikahamisha mji. Bismillahi inaweza ikakausha bahari. Bismillahi inaweza ikavunja mawe. Bismillahi inaweza kukupeleka kokote pale unapokusudia wewe kwenda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi ambao tunafuatilia Nadwa Online TV, ni wasihi sana tu subscribe, tu like, tu share pamoja na kucomment. Lakini tununue vitabu vyangu mbalimbali. Vitabu hivi vinapatikana kwa njia nyepesi sana kwa PDF, email na vitu vingine ambavyo wewe unaweza ukavipata kokote ulipo duniani. Lakini kwa wale ambao watakuwa Dar es Salaam, wataenda pale kwa Mtoro, kuna kitabu kinaitwa Maajabu ya Chiketu na Tiba Mujarrabu. Ndugu zangu, hii ni dua ni adhimu. Hii ni dua kubwa sana sana. Dua hii nitaisoma kwa kunukuu katika kitabu maalum insha Allahu Taala. Miongoni mwa wanawachuoni wengi sana wanaelezea, lakini miongoni mwa mwanachuoni mmoja aliandika kwenye kitabu chake, alisema wa min khawasihi liqadahu al-hawaij wa dukhul al-ahkam anna man arada dhalika falyasum al-khamis wa aftal ala zabibu au tamri wa yusalli maghrib wa qara'a 121 marra thumma tusalli rak'atayn bi niyyati al-qada'i al-haja thumma tadhkuru bismillati bila adadi ila an yakhrub alayhi an-nawm wa la yatakallamu fi athnaihi dhakariha bishay'in illa salat al-isha fa idha sabaha asbaha yawm al-jum'a falyusalli as-subhi wa yaqra'a bi'adad al-madhkur thumma yaktubiha bimithli mufarraqati al-hurufi, yani ba sin mim alif mim, yani ba sin mim alif lam lam ha alif lam ra ha mim nun alif lam ra ha ya mim. Kulla marrati fi satr al-misk wa zafaran wal ma'a ward wa tabru bi'udi wa amrihi wa Allahu alladhi la ilaha illa huwa huwa la ilaha illa huwa ma hamadahu ar-rajul aw mar'at illa wa sara fi 'ayni an-nas kal-qamar laylatil badur kana aziza mahaba wajaha wa mataha wa kulla man arahu ahabba wa akramuhu wa qadahu hajati. Hayo ni maneno ya Kiarabu ambao mwandishi yeye alikuwa ameandika, lakini nitakutafsiria au nitakupa maelekezo kwa hayo maelezo kwa wale ambao kidogo Kiarabu hatujasoma. Ndio maana tunawaambiaga tusome masomo yote. Elimu usiwe unaidifaini kwamba hapana, mimi nataka niwe shekhe, nikisoma zangu Qur'an, nikisoma na hadithi, nikisoma labda na tarikhi basi nimemaliza. Hapana. Elimu kwanza, unaambia mtu aliyesoma lugha inakuwa ni nzuri zaidi hata kwenye kutafsiri Qur'ani, kwa sababu unachokisoma wewe ni Ni juhudi za watu, ni juhudi tu za watu ambao wamehangaika huko wakasema labda bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mwingi wa rehema, Arrahimu, mwenye kurehemu. Mwingine anasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwenye kunemesha neema ndogo ndogo, mwenye kunemesha neema kubwa kubwa. Mwingine anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kunemesha wema na waovu hapa duniani, Arrahimu, mwenye kunemesha wema huko akhera. Kwa hiyo ni vile ambavyo juhudi zao imefanya hadi sisi tunaweza kuelewa kwamba iyyaka naabudu ni wewe tunayekuabudu, lakini ndani yake kuna mambo mengi zaidi hatuyafahamu kutokana na kuwa wachache wa hizi lugha. Na sio kama mimi nawatafsiri hapa labda nina elimu zaidi ya kutafsiri, hapana, ila nakijua kile ambacho nataka kukisema sawa sawa, kwa sababu lugha ya Kiarabu naambiwa kiduniani Mwenyezi Mungu kaumba watu 10 tu ndo ambao waliweza kuifahamu lugha ya Kiarabu kwa ufasaha, kwa maneno wa Imam Shafi akasema watu 10 tu ndo ambao wao wameweza kuhifadhi lugha, wameweza kuifahamu lugha ya Kiarabu kwa ufasaha. Kwa hiyo sisi ambao tunaisoma basi ni ile juhudi tu ya Mwenyezi Mungu, juhudi zetu na neema za Mwenyezi Mungu na rehema zake, tunaweza kufahamu kitu hapa na kule. Lakini hii ni dua ambayo unaweza ukaomba jambo lako lolote la kheri. Sasa ndio maana ukaambia kukidhiwa haja yako. Kuna watu sasa hivi wana watoto wao wamesoma, wapo mavioni, wapo kule, wengine wapo tu majumbani kwao, hawana kazi, hawajui hata wanapata wapi kazi. Wengine wanasoma leo, wanapata kazi, wanaondoka. Mwisho wa siku mtu ndio anakaa anasema hii kazi wanapeana. Hapana, mitihani ipo. Wengine wanafanya biashara, wanafanya kazi, lakini bado mabadiliko ya kimaisha, mitihani mingi, kesi, shida, maradhi na mambo mengine, ili mradi tu shida zipo sehemu tofauti tofauti. Lakini sasa ukizungumzia shida, tunazungumzia shida ni nyingi sana katika mambo ya maradhi, labda una pressure, vidonda vya tumbo, una sukari, una bawasiri, una mgongo, una tatizo nguvu za kiume, una shida ya uzazi, tafuta Bi Zainabu 06 07 13 81 85 86, yeye atakwenda kukupa msaada zaidi. Kijua katika hii dua ni dua ambayo inaelezwa na wanawachuoni wengi sana kama kupeana siri. Jamani, unaweza ukawa na shida mwanangu, au unaweza ukawa na shida mwanafunzi wangu, unaweza ukawa na shida mjukuu wangu, chukua hiki na hiki. Wallahi suma wallahi, wallahi suma wallahi, wallahi suma wallahi, hataweza kuitumia mtu hii dua kwa moyo uliokuwa thabiti na akaomba kumlilia Mwenyezi Mungu kwa nia, Mwenyezi Mungu atamfungulia. Walau utaomba nyumbani kwako kibadilike iwe kitu gani, wallahi suma wallahi, Mwenyezi Mungu atakwenda kukusaidia. Tunafundisha hivi vitu ambavyo mtu anaweza kuona kama jamaa mbona anafundisha mambo mengi tena hadi yale ya ndani kabisa. Hakuna cha undani ndugu yangu. Sote sisi tunahitaji kufahamu elimu. Sote sisi tunahitaji kumlilia Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata katika aya Mtume anaambiwa kwamba iqra bismi rabbika ladhi khalaqa. Sote sisi tumeumbwa kwa Mwenyezi Mungu. Na tumekuja tu hapa duniani lengo tuje tuabudu, lakini ndani yake Mwenyezi Mungu anaweza kutupa mitihani mbali mbali. Kwa hiyo tunapeana njia ili mradi tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Sasa nini tunatakiwa ufanye? Akasema waman khawasaha, katika miongoni mwa mchanganyo au katika miongoni mwa tafsiri au katika miongoni mwa sifa fulani, liqadhahi hawaij, katika watu wenye matatizo, wenye kukidhiwa, wanataka kukidhiwa haja, walukhul alahkamu, au unahitaji kuenda kuonana na wakubwa aina yoyote, labda rais, unataka kumuomba kitu ndugu yako, unataka kumwambia mtu labda ndoa, una shida tu wewe mwenyewe ambazo unajua mimi mtu fulani da nikimkaribia hivi hivi hatonielewa. Sawa sawa. Anna man arada dhalika, na mwingine yule mwenye kuhitaji jambo kama hilo katika mambo ya ana haja yake, ana shida ya kifi, ana shida ya akili, ana shida ya watoto wake wa kazi, ana shida ya kupata kitu fulani cheo, ana shida ya biashara yako iende, umefungwa, mambo mengine hayaendi. Falyasum alkhamis, funga siku ya Alhamis, unatakiwa ufunge siku ya Alhamisi. Wayaftul ala zabibi au tamri, utafuturu tende au zabibu. Sawa sawa, funga siku ya Alhamisi, ufuturu zabibu au tende. Wayusalla magharibi, kisha utaswali magharibi. Wayaqra'aha mi'ata ihda wa ishirina marra, utasoma bismillahi rahmani rahim mara 129. Sawa sawa, utasoma ukishamaliza kuswali pale magharibi, soma bismillahi rahmani rahim mara 129. Sawa sawa, mfanyie Allah assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kisha unaambiwa usome sasa bismillahi rahmani rahim mara 129.
Ukishamaliza hapo, mara kusoma hapo, thumma yusalli rak'atayn binia qadl haja. Hapo sasa ndio utaswali tena rakaa mbili kwa nia ya kukidhiwa haja yako unayokusudia wewe. Utasema swali sunnatul haja kadha kadha, utaizungumza wewe mwenyewe, utaisoma pale nia yako. Ukishindwa unasema swali sunna hii ya haja, sema hata kwa Kiswahili, nataka haja yangu mimi ni hivi ni hivi na vile, mpaka mwisho unapozungumzia. Kisha Allahu Akbar, swali kama unavyoswali tu swala zingine. Ukishamaliza zako pale unakaa chini, thumma tadhkuru. Ukishakaa chini sasa utaisema sasa bismillahir rahmanir rahim bila adadi ila ayyaghalabi alaihi naum, ayyaghalibu alaihi naum. Kisha utasoma bismillahir rahmanir rahim mpaka uingiliwe na usingizi au kupitie usingizi. Yaani utasoma mpaka usome maliza magharibi, utasoma bismillahir rahmanir rahim. Chukua tasbihi yako tena usoma kidogo kidogo, sio bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, kidogo kidogo, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, hadi kitu unachokizungumza kisikike. Ukisema bismillahir rahmanir rahim, sauti nzuri bila shida yeyote, mpaka usingizi ukuingie, uamke. Ulikuwa unasoma hujui ulimaliza ngapi, ulisoma mpaka saa ngapi. Kama Mwenyezi Mungu hajakujalia usingizi mpaka asubuhi, hiyo ni wewe, lakini lazima usingizi utakuingia kwa siri ya hii dua. Wala yatakallamu fi athnaihi dhakaria bishay'in illa bisalati isha. Hutakiwi kuingiza neno lolote wala hutakiwi kuzungumza jambo lolote katikati ya hili dua, isipokuwa utasimama tu kwa kuswali swala ya Isha. Utapoona sasa hivi saa 2 au saa 3, utasimama tu pale pale, utaacha Allah, usimama Allahu Akbar, swali sunnati na uswali faradhi isha arba rak'ati lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Ukimaliza salamu alaikum, salamu alaikum, unaendelea na kisomo chako. Usizungumze na mtu wote, usizungumze jambo lote la kidunia. Simu zima, acha huko, funga milango, tulia. Hii siku inakuwa ni siku ya dua. Sasa faiza asbaha yaumu Ijumaa, sasa kwa sababu utakuwa ili kwa usiku wa kuamkia Ijumaa, utapoamka siku ya Ijumaa unabidi utakuwa umulale pale kwenye mswala, usitoke hapo kwenda kuanza tena kwenda kukutana na mke wako au na mume wako. Yaani utalala hapo hapo, eka mswala wako, au hata kama utakuwa labda sehemu ilikuwa kuna mbu, ina maana utaenda sehemu kulala baada ya kuonekana ulishalala pale pale kwenye mswala wako. Kio sasa utanyanyuka utaenda kulala, lakini asubuhi ukiamka bila tena kuongea na mtu, bila kufanya jambo lingine lolote, utarudi katika dua yako. Kwa hiyo kama utalala na mtu utamwambia mimi usiniamshe, mimi usiniongeleshe, niko na dua yangu maalum. Faiza asbaha yawmu Ijumaa, utapoamka siku ya Ijumaa, fayusalli subuhi wa yaqraha li adad madhkur. Kisha sasa utapoamka ile yaumu Ijumaa asubuhi, umaliza kuswali swala yako asubuhi, utasoma bismillahir rahmanir rahim kwa ile idadi niliyokuambia. Idadi gani? 129. Suma yaktubu mimithli mufaraka hadha, kisha utaandika hiyo dua, yani ile bismillahir rahmanir rahim yenyewe ile utaandika kwa herufi kwa mkato mkato, yani herufi moja moja kama hivyo unavyoona hapo katika hiyo tarasimu unaiona hapo, yani herufi moja moja inapatikana katika bismillah mpaka mwisho, mara moja tu, mstari mmoja uandike mara moja, lakini iwe katika mstari mmoja, usiandike herufi zingine zikakaa chini, yani usiandike bismillah ukaandika nyingine zikakaa chini, zioke katika mstari mmoja. Utaandika kwa miski na zafarani na maji ya waridi. Sawa sawa. Mtu sasa atakuja kukuambia niandikie nini? Umeambiwa andika kwa miski, zafarani na maji ya waridi. Andika hii muda wake, ina maana baada ya kumaliza swala asubuhi utasoma hiyo dua yako mara 129, yani hiyo bismillah 129. Ukimaliza tu hapo, chukua tafarani yako, changanya na miski hapo chapu chapu, weka na maji ya waridi kidogo, andika hizo herufi za bismillah kwa herufi moja moja, kila mstari mmoja tu. Wataburuha Bukhuriha, hiyo bukhuri yake sasa ukishamaliza kuiandika iwe udi na ambar. Utanunua udi wala ambar, utachukua udi na ambar, utachukua udi na ambar, utaifukiza pale dakika moja chapuchapu, karatasi chako utakifunga au karatasi yako ile utaichukua vizuri, utatembea nayo. Anasema mwandishi, fawallahi alladhi la ilaha illa huwa, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Ma hamalaha rajul au mraati, habebi hii mtu wa kike ama mwanaume, mtu mwanaume au mwanamke, ila waswara fi ainu nasi kalqamari lailatil badru, hawezi beba mwanamtu hii wa kike au wa kiume isipokuwa kwa baraka zake mwenyewe Mwenyezi Mungu ataonekana yule mtu anang'aa kama vile mwezi usiku ulikuwa kamili. Wakana laziza, mtu huyo atatukuzwa. Wa mahaba, na mtu huyo atakuwa mashuhuri. Wajiha, na huyo wa mahaba atapendwa, wajiha atakuwa mashuhuri, wa taa, na atasikilizwa. Wa kula man ara ahaba wa akrimu, na kila ataendana naye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hatampenda na atamkirimu. Wa akhadha hajati, na siku yote kokote utapokwenda, jambo lako lolote, ukiwa na hii njia yako utakiziwa haja zako. Wewe shekhe, wewe imamu, wewe mfanyabiashara, wewe mfanyakazi, wewe mtaalamu, wewe ni daktari, wewe rafiki, wewe ni nani, wewe ni nani. Kwa dawa hii hautahangaika tena kutafuta sijui dua, sijui dawa mapenzi, sijui dawa mtu akupende, sijui kitu nini. Kwa sababu jambo lako lolote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utashangaa limekuwa jepesi. Siri nyingi, siri nzito. Kwa hata kama wewe mwenyewe labda ni una wanao, una ndugu zako, labda umwanuiza mwanangu nataka hivi na hivi, wanao kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu kote waende. Hamna mtu wa kuwaroga wala wa kuwafanyia kinyongo chochote kile kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Hizi ni miongoni mwa siri nzito sana, ni miongoni mwa siri kubwa sana zinazopatikana katika Bismillahi Rahmani Rahim. Mashehe wengi sana wamewasaidia, miongoni mwa dua ambazo tulikuwa tunafundishwa zamani sana, lakini baada ya kujua jua kidogo Mwenyezi Mungu amejalia virugaruga vya Kiarabu tunaunganisha unganisha, umechukua be na nuni katika bani, basi leo na sisi tunaweza tukasoma. Lakini kasoma, kwa nini nisiwaambieni na nyinyi na mimi nitoe sadaka yangu hii? Wallahi suma wallahi, Mwenyezi Mungu akusaidieni na mimi Mwenyezi Mungu anijalie na nifungulie kila la kheri kwa uwezo wake na kwa baraka zake, kwa kila ambacho amekipenda. Lakini atukia anikinge mimi na akukinge wewe pamoja na tujalie pepo yake Firdaus insha Allah taala. Ndugu zangu, tuombeane kheri, kwa sababu hakuna sehemu nyingine yote ya kuombeana isipokuwa ni duniani. Mbele tunakokwenda hakuna kuombeana, kila mmoja atachukua jukumu lake. Ndio maana waambiwa waswaibatihi wa bani likumli mlimini hum yauma idhin shani yughni, kila mmoja huko atakuwa na jambo lake. Mimi ni wasii mtafute na mjiunge katika grupu langu la WhatsApp kwa 0655959594. Lakini wale ambao hawajapata vitabu vyangu basi uondo upo huku ndugu zangu. Mambo mengi, siri nyingi kibao sana sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuja kuona. Ndani ya Bismillah ndugu zangu kuna dua moja, kuna dua nyingi sana. Watu wengi sana tunatumia Bismillah kwa sababu kwenda kwenye mahaba, mtu akimsomea kwenye maji au akasomea kwenye chai, sukari, sijui na nini, anakupenda mtu mwenzio, mke wako, mnakuta mambo anaenda kuunganisha sijui wake wawili na mambo mengine. Lakini ndani yake kuna siri nyingi nyingi sana. Inshallah taala, subscribe, like, share pamoja na kucomment. Kwa wale ambao kama vile nimewazungumzia wanasumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, sukari, pressure, na matatizo ya bawasiri, nguvu za kiume, una tatizo la tezi dume, wala usipate shida ya kwenda operation. Tafute Bi Zainabu kwa 0713818586 kwa msaada na suluhisho sahihi kabisa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.